Mababa waume, wakati umekosana na mkeo, wakati mkeo amekuendea kinyume, kwa lugha safi, usiwadhulumu watoto. Jamanini, kuna watu wakosana na wake zao wakataka kumtesa yule mama kwa kuwatia watoto. Wewe alikuwa mama umemwatia watoto, alikuwa ataka walishe vipi? Ikiwa wewe wamekushinda, yeye atawaweza vipi kuwasimamia? Lakini elewa, ikiwa hukuwasimamia leo, watakwenda kushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya majukumu tuelezeao ni kwamba mtu lao hakufanya itakiwavyo, ajue ana dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema ule mamake tajiri, mamake ana kazi. Jukumu lako wewe kwanza kama baba. Mama jukumu lake ni kulea, si kulisha. Angalia katika hadithi, kisa cha Khawla. Kisa cha Khawla ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, umemwona huyo mwanamume huyu alinitukua kwetu kijana kiviti, mimi nilikuwa kijana kiviti, nimesimama kisawa sawa, yani nina umbo langu kisawa sawa. Nilipokuwa nimekuwa mkubwa kifua changu na limefura tumbo langu na nimemzalia watoto hawa, leo iwaje yeye ananiambia mimi anta kadhahari ummi, mimi kulala na wewe kama mamako. Sasa ya Rasulullah, angalia mimi nina hawa watoto, nikiwaata kwake watakosa malezi, na yeye akiniatia mimi watashinda na ndaa. Hapa nitakalo, angalia namna gani kila mmoja mwanamke aonesha akubali kwamba mimi kuwasimamia namna gani watalala, namna gani watamka, vipi nitawafundisha namna ya kuzungumza na watu, vipi watajua kumaintain nyumba, vipi watajua kumanage maisha, hii naiweza. Lakini vipi nitawatafutia chakula, sina minzi hiyo. Kwa hiyo yeye akiniachia mimi hawa watoto watakufa na njaa, na mimi nikimwachia yeye hawa watoto watakosa malezi bora. Tuko wa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, ingawa haimaanishi asolelewa na mtoto na wazazi hawi. Tunataka tufahamu hapa, ni muhimu mimi kulea kwamba ni jukumu Mungu amenipa nilee, lakini haimaanishi kwamba ati mimi namlea, nisipomlea mimi huyu mtoto hatokuwa. Wa ila Mwenyezi Mungu ametuletea mfano mzuri wala hautotokea. Mfano gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkosa baba, akamkosa na nani? Huko kijana atakaye kupata malezi bora, atakayekuwa na makuzi bora na tabia njema na tabia nzuri kama alivyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wa alfu la, wallah hatotokea. Tumsalie Mtume. Kwa nini iwe hii hikma? Mwenyezi Mungu atuambie kwamba wewe simamia, lakini ujue kwamba wewe simama ni jukumu tu, lakini haimaanishi ikiwa wewe lao utakufa mtoto hatoweza kuwa mtoto mzuri. Na wewe mama simamia kwamba ni jukumu lako, lakini usiweke katika akili yako bila ya mama mtoto hawezi kuwa mtoto mzuri. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika wanazuoni Said Abdul Qadir Jailani yatima, Imam Shafi yatima, Imam nani yatima, wanazuoni mijana juoni maarufu ijulikanao mayatima. Na leo humu humu kwetu tuna watoto ukiwaona vile walivyokuwa wamechangamka watamani kujua babake nani yule, hata simjui babake nani. Na kuna watoto wana na mababa na si watoto tena, pengine mababa mashehe na si watoto. Nasallallahu salamata wal afia. Yote kuonesha kwamba mambo yote, qul innal huda hudallah yahdi bihi man yasha, uongofu ni wa Mwenyezi Mungu. Sisi lakini kusimamia ni jukumu. Mimi nisimamie watoto wangu kama jukumu langu, lakini haimaanishi mimi kuwasimamia ati watakuwa masimba wale wamelelewa kisawasawa. Wako walolelewa kisawasawa na wakazidi kuharibika, na wako ambao kwamba ni straight boy na wakawa watoto wazuri, na sote twayakubali haya. Lakini ilitakiwalo kwangu mimi na kwako wewe mke, mimi nisimamie jukumu langu na wewe ulisimamie jukumu lako. Mingine tumwatie nani? Allah jalla jalalu.